Sababu za kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine ya leo, siku ya Jumapili ambayo Bwana ametupa kibali kuiona tena, maana dunia ilipo sasa na mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni saizi ni mambo ambayo kiuhalisia tu yanadhihirisha tu kwamba dunia ilipofika au dunia ilipo iko mahala pabaya sana. Ukiangalia mauaji, ukiangalia matukio kadha wa kadha ambayo yanatokea chini ya jua au katika dunia hii, basi unaona tu kwamba ni mambo ambayo yanatoa taarifa kwamba inawezekana ukomo wa mwanadamu ukawa uko jirani sana kufika mwisho. Ukiangalia watu wanapokufa, ukiangalia vitu kadha wa kadha ambavyo vinatokea kwenye maisha haya ambayo hapo kabla, na ukija kuangalia kwenye masuala ya matetemeko, masuala ya maporomoko, masuala ya mafuriko, basi unakuta wanadamu pamoja na sayansi zao au wanachokiita elimu, basi wao hawajui kwamba haya mambo yaliandikwa kwamba kuna wakati atakuja kutokea mambo kama haya. Wao wanadhani tu kwamba ni mabadiliko ya tabia za nchi, lakini mimi nikwambie tu kwamba uonapo haya yanatokea katika dunia hii, inakupasa ujifunze na ujue kwamba tuko nyakati gani na tuko kipindi gani. Kwa maana tukusalimu kidogo kwa kukuonyesha mazingira yetu haya ambayo tunafanyia ibada hapa hapa, tuko Kiwira Tandale. Tunafanya ibada sisi na watu wa Mbarikiwa Mwakipesile. Na unayoyaona hapa ni mazingira ambayo baba yetu amekanyaga. Ukiangalia mazingira haya mazingira ambayo kanyaga mazingira haya, mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile alikuja na timu kubwa wakati hapa ni Machai. Hapa alikuja kukanyaga, alisimama hapa kuja kuliangalia eneo ambalo mimi au sisi tulikuwa tunataka tuliweke wakfu kwa ajili ya mahali ambapo Bwana atakuwa anatajwa. Kiujumla, kuna watu walienda, kuna Malkia wa Sheba tukisoma katika Biblia, nasema Malkia wa Sheba alienda kushangaa hekima ya Sulemani. Lakini baada ya kuiona hekima ya Sulemani, kuna wakati mwingine alianza kushangaa ngazi za kupandia hekaluni. Lakini sisi kuna ngazi chache, naomba ushuke kabisa uzionyeshe kwa uzuri kabisa. Kuna ngazi hapa ambazo zimeundwa kwa ufahamu hali ya juu sana. Ni ngazi tu ambazo unaangalia kwa mtu ambaye amekufika mazingira haya, ni ngazi, yani unapokuwa unapanda ngazi. Unapanda ngazi. Ngazi, na hii njia ndio ambako alitokea mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile huku. Alikuja na timu tu ya kutosha hapa, wakati tunaenda kuangalia mazingira ambayo alikuwa ametokea kwao au maisha aliyokuwa ameyaishi. Kwa hiyo ukipaangalia kwa mtu ambaye alikuja kipindi cha Machai na panavyoonekana saizi, ni eneo tu, eneo kweli kweli, na pamepangiliwa kweli kweli. Hivi ni vyumba ambavyo Mungu akitupa neema, pamoja na kwamba dunia iko mwishoni, lakini sisi kuna neno ambalo mzee wetu ametuambia au aliyokutufundisha kwamba Mungu ajapo atukute na mioyo ya imani. Atukute na mioyo ya imani. Yule moyo asikute tu imani wanaosema imani ya kwenda kanisani na kurudi, au kute moyo ambao utakuwa unaendelea kufanikisha mambo, utakuwa unajaribu kufunika maisha ya watu. Kwa hiyo ninaposema hivi vyumba ni vyumba vya watumishi wa Mungu ambao watataka kuja kuwa jirani na malango haya au kuja kulitia jina la Bwana mazingira haya. Ni vyumba viko vingi, kuna vyumba, kuna cha kwanza hiki, kuna cha pili hicho, kuna cha tatu kile pale, lakini pale pana vyoo vya wanaume, cha mwanaume na cha wanawake. Lakini pia upande wa huku kutakuwa kuna vyoo, yani tukisha huku vitakuja kuwa vya wanaume tu, huku ndio vitakuja kukaa vya wanawake. Lakini pia kuna vyumba vingine hapa vimeshawekwa msingi. Kwa hiyo kiujumla mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu ya elimu au binadamu ambao mzee wetu ametuingizia kuwa sababu ya watu wengine kufurahi. Kuwa sababu ya watu kufurahi. Ukiangalia kajumba ketu haka kamejengwa kwa ubora tu mahali fulani. Ubora tu mahali fulani, ni kajengo tu fulani. Kako kiroho sana. Kako kiroho sana. Kako kiroho sana. Kuna wakati nimewahi kukiri, naomba usogee huko. Nimewahi kukiri kwamba hivi Chumba nilikiweka special kwa ajili ya mzee wangu Mbarikiwa. Hiki chumba kwa saizi naishi mimi kwa sababu chumba changu cha huku sijainua bado, lakini hiki niliweka kwa ajili ya kutaka kwamba mzee wangu Mbarikiwa atakapokuja kutusalimia kama Bwana atatufurahia. Hatuweki kwamba maximum kwamba lazima aje. Kama Bwana atakuja kutufurahia kutuacha duniani. Niliweka kachumba haka kwa ajili ya mzee wangu Mbarikiwa kwamba akija kutusalimia basi atakuwa na kasafe container hapa, na ni kachumba ambako kana choo ndani kwa kana choo ndani.
Naam.
Kana choo ndani, siwezi kuonyesha mazingira saizi, lakini kana choo na mazingira yako vizuri, sio kwamba mazingira yako vibaya.
Naam.
Yako vizuri. Hapa kuna ofisi ambako watu wanaendelea, kuna mwalimu hapa wa Sunday anaendelea kuwafundisha watoto hapa. Katoka kama kaofisi ambako tutakuwa tunajaribu kubadilishana mawazo ya hapa na pale na mtu ambaye atakuwa kwenye dhiki aelewe wokovu manake nini. Tutakuwa tunabadilishana mawazo, lakini hiki chumba ni kwa ajili ya ndugu yangu Ibrahimu. Ye chumba chake hiki hapa kina safe container nacho kina choo ndani kwa ndani.
Naam. Naam.
Yani ye shughuli zake zote akitaka amalizie humo humo ndani anamalizia humo humo.
Naam.
Lakini pia kuna vyoo ambavyo tumeshaviandaa saa hizi hapa. Hiki choo ndio bado hatujafika, lakini hiki choo cha wavulana na sinki liko kiroho, japo tu ni mchanga huo, lakini sinki liko kiroho Lakini pia kuna choo cha wanawake hiki pia nacho muonekano wake ndio, japo ndio michanga nayo wamekalia kiasi, mtoto ameingia amekanyaga hajasafisha, lakini ni vyoo tu ambavyo viko kiroho sana.
Sana.
Kwa hiyo huku nako pia kuna vitu fulani tumeviweka huku, lakini pia kuna kasto bado hatujakamalizia huko. Tunamshukuru Mungu sana sana, wala sio kidogo sana. Lakini pia hatukuishia hapa. Hatukuishia hapa. Shimo tulikuwa tumechimba kwamba lije liwe hapa, lakini tukaona litatugharimu sana mambo ya fedha. Kama kulifikia tumechimba lingine dogo hapa. Na uzuri Mungu ametupa vipawa ambavyo tunafanya sisi wenyewe. Yaani sisi kila kitu tunachokiona hapa kimefanywa kwa mikono yetu. Lakini pia kuna vyumba ambavyo vitakuja kujengwa huku, lakini hapa kuna store. Kuna store iko hapa, store ambayo tumetunza tunza vitu vyetu huku, scraper zozote, vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na mambo ya store vya ufundi tumevitunza hapa. Yani vitu vya ufundi, vitu mbalimbali vimo humu kwenye kastore haka. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna mambo mengi ambayo tumeyapangilia. Lakini pia tupite kwa huku. Tupite kwa huku. Hapa watumishi wa Mungu wanaendelea na ibada, wanaendelea na maombi. Wanaendelea na maombi, wanaendelea na ibada, wanaendelea kulitaja jina la Bwana. Kama mnavyoona humu ndio ndani hemani mwetu ambamo tunapatia maarifa. Maarifa tulionayo kusubiri Mungu. Tunamsubiri tukiendelea kulitaja jina la Bwana. Hapo watu wanaendelea kumsifu Bwana, wanaendelea kuomba. Lakini pia huku kuna frame za madumu. Naomba tushuke chini. Kuna frame za madumu ukiangalia frame ya kwanza, frame ya pili hii, frame ya tatu kuonyesha, frame ya nne, frame ya nne hii, frame ya tano, frame ya sita, frame ya saba. Na hii ni njia tu ambayo watu ukiangalia tu mazingira yenyewe, ni mazingira sio yale mazingira ya Kipentekosti, ni mazingira ya watu wenye akili. Onyesha, onyesha. Ni mazingira ya watu wenye akili, sio mazingira ya Kipentekosti. Ni mazingira ambayo yanasema kweli watu wanaishi watu wenye akili. Kwa hiyo mimi niwe na machache tu ya kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya wokovu ama ibada ambazo tunazipata kutoka kwa baba yetu Mbarikiwa Matembesile, hata kuwa na mafanikio machache tulionayo Aliyoyapata katika elimu zake. Basi tunaamini tu kwamba Bwana ajapo atatukuta na imani, atatukuta na moyo. Tutakuwa tunafanya yale ambayo eti kweli yako mambo kadha ambayo tunataka tufanye sawasawa, lakini tunatamani au kusudio letu ni kutaka tufanye sawasawa. Kwa hiyo mimi nadhani nisiwe na mengi sana, niseme tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya malango haya, tazidi tu kuongea vitu kadha wa kadha na kuongea namna gani ambavyo tutaendelea kumwabudu Mungu na hata ajapo au mwisho, na mwisho sio wa dunia tu, lakini kuna mwisho wa maisha ya watu. Na kuna kijana mmoja hapa Kyela Tandale walikuwa na vurugu na wenzake, nasikia wakamchoma kisu. Kwa hiyo kuja kuangalia mwanadamu, mwisho sio dunia mpaka inapoisha. Pia kuna mwisho tu wa maisha tu haya, ushangaa labda kuna namna tu ambazo zimekutokea kwenye mwili wako au kwenye maisha yako, basi bado ni mwisho nao huo. Kwa hiyo mimi niseme leo tuko ibadani, tunaendelea na maombi na kujifunza. Basi ninaamini tu neema ya Bwana itakuwa pamoja nasi. Amen.